Wazazi na walezi wa wanafunzi wanaosoma chuo kikuu cha Lovely Professional University LPU kilichopo nchini India wamekutana na mwakilishi wa chuo hicho Bwana Karan Rai katika kikao kilichofanyika makao makuu ya Global Education Link jijini Dar es Salaam. Kupitia kikao hicho, wazazi wameweza kuelezwa ni kwa namna gani mzazi anaweza kuangalia utaratibu wote wa chuo cha LPU kupitia mtandao na mzazi au mwanafunzi akapata kuelewa taratibu mbalimbali za chuo hicho.
Every student is having their unique registration number and their password. If they are operating it on mobile phone or laptop, they will see their timetable, they will see their fees, they will see when is their exam, they will see if fees reminder is there, everything is there on phone. The student have access to everything. Okay? But now, as a parents, if you want to check what is the status, either you will ask from student or you will reach out to Global First, because you are not in direct contact with the university, right? So what we are doing from the last so many years, we generate parents login ID password also. That is a secret password, which if required can be shared with the parents. You can download this app and you can log in in this app and can see what is the status, current status of fees, attendance, mark, last year performance, this year performance, even today's performance. Lecture updated by evening.
Akitoa ufafanuzi zaidi kwa wazazi na walezi waliohudhuria kikao hicho, mkurugenzi wa Global Education Link Bwana Abdul Malik Molel amesema kupitia mfumo huo uliopo LPU, mwanafunzi anaweza kupata fursa ya kuomba ufadhili wa masomo yaani scholarship na utaratibu mzima wa kupata vyeti vyao kupitia mfumo huo.
Iko siku mwanao ata graduate. Hiki chuo huendi kuomba cheti. Hiki chuo mwanafunzi ana request cheti chake from the system. Hata wanafunzi wanao graduate mkasikie mwanafunzi anasema, imebidi niombe chuo nasubiri cheti kutoka chuoni. Huwezi kusubiri cheti kutoka chuoni. University ya LPU mwanafunzi ana uwezo wa kucollect cheti chake muda wowote anaohitaji, na akadirect chuo anataka cheti chake kukichukulia wapi. Mwanafunzi anaweza kuwa Tanzania ama anaweza akawa wakati tu amemaliza mtihani akabook kwamba naomba certificate yangu ije kwenye address fulani Tanzania, chuo wakatuma cheti. Mfumo wa LPU umeweka very clear, mtoto mwenye matokeo mazuri anaweza kuongezewa scholarship wakati anaendelea na masomo, lakini haongezewi mpaka aiombe. Kwa wao wameweka guideline.
Miongoni mwa wazazi waliohudhuria kikao hicho walikuwa na haya ya kusema.
Tumepata kusikia namna ya mfumo wa UMS unavyofanya kazi, kwamba na sisi wazazi tutaweza kuutumia kwa ajili ya kumonitor attendance za kijana anapokuwa masomoni, matokeo. Na vikao kama hivi ni muhimu kwa sababu tumeweza kubadilishana mawazo, tumeweza kupata taarifa mpya kutoka chuoni na sisi tumeweza kushare changamoto zetu. Kwa hiyo imetupa uelewa kwa kiasi fulani, tumepata uelewa mkubwa. Mimi binafsi nimepata uelewa mkubwa, kwa hiyo nina uwezo wa kuhandle situation.
Kwa system kama hii, mzazi moja kwa moja unapata taarifa kutoka kwenye chuo badala ya kumtegemea mwanafunzi. Mwanafunzi anaweza kuambia mimi naendelea vizuri, nasoma vizuri, kumbe mwanafunzi hasomi au haingii darasani. Kwa hiyo huu mfumo unasaidia wazazi kumonitor maendeleo ya wanafunzi. Tukiwa karibu zaidi wazazi, chuo na GEL, inamsaidia pia kufanikisha malengo yetu, ambayo lengo ni kwamba mwanafunzi asome, amalize chuo salama na aweze kupata ajira na kuwa na maisha mazuri kwa manufaa yake, manufaa ya wazazi na manufaa ya nchi.
Kikao hiki kimeweza kuwasaidia wazazi katika kuondosha sitofahamu ambazo zimekuwa zikijitokeza mara kwa mara kwa upande wao na wanafunzi.